Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady.
Tajiri.
Tajiri kama tajiri.
Siku nyingi sana.
Naona bwana siku nyingi. Toka tulipoachana bwana hatujamzungumzia kabisa Zari.
Zari the Boss Lady.
Alitoka kule Uganda.
Karudi nyumbani South Africa.
Unaona bwana, akarudi nyumbani South Africa. Tukaona ameweza kuposti hapo video akiwa na watoto wake wamekumbukana na nini.
Okay. Sawa sawa, familia. Kweli.
Naona bwana siku moja iliyopita, yani juzi, manake alikuwa ameenda sehemu fulani kula bata.
Yep. Yeah, so unajua kawaida yake mambo ya weekend, yani weekend kwake anazitumia kwa kufanya mambo kama hayo, kwenda ku refresh mind, kubadilisha akili ikae fresh kabisa.
Maeneo ufukweni ufukweni haya.
Sema yes, nilikuwa nimeenda kuenjoy maisha, anaenjoy kabisa kadri ya uwezo wake. Yuko vizuri sana. Zari kama Zari.
Anasema kwamba marengo ni kuwa ni mtu ambaye niko fine, mtu ambaye nina afya, mtu ambaye ni tajiri.
Okay. Mwenye pesa.
Anasema happy new month.
Walikuwa wanatukaribisha kwenye mwezi mpya. Kuwa na malengo ya uwe sawa, uwe ni mzima kiafya, uwe pesa pia.
Pesa ipo.
Pambana kufanya hivyo vitu ukiviweza, basi maisha ndo yanakuwa ni burudani, unakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Heri ya mwezi mpya, endelee kuenjoy.
Caption za Zari.
Pesa kama pesa tu, tajiri kama tajiri lazima aonyeshe vitu tofauti wa mimi na nyie.
Baba.
Kwamba mimi niko hivi, anaweza kuiga maisha yangu aige, lakini mimi niko hivi.
Huyu anasema kwamba kutoka ndani ya moyo wangu natumaini kila mmoja atakuwa na afya njema na mwenye nguvu. Anasema kuweni na furaha wote. Anasema nawatakieni heri ya mwezi mpya. Na masurprise kibao.
Mashabiki hao.
Na mashabiki hao.
Kwamba anawatakia heri ya mwezi mpya. Of course, sisi siku zinazidi kwenda sana. Sisi tunaongea mwezi wa 11, kwa hiyo bakia mwezi mmoja ambao tujauanza mwezi wa 12 kwenda kumaliza mwaka huu 2021. Mungu akitusaidia tutafika salama, tutaanza mwaka mpya mwingine 2022.
Huyu hapa sasa kwamba unafanya yote lakini lazima uogope kifo.
Yeah.
Sikia watu wanavyokumbushana.
Lakini ndio hivyo, ni ukweli kwamba fanya yote lakini mwisho wa siku kifo lazima tukiogope. Lakini sio cha kuogopa kwa sababu ni kitu pia ambacho kipo.
Kipo. Ni maisha ya binadamu.
Ni sehemu ya maisha kwamba baada ya kuzaliwa kuna kuoa, kuolewa, alafu kuna kifo. Wanakuambia kuna sherehe tatu katika dunia, maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Ni kuzaliwa, kuolewa au kuoa, alafu na kifo. Hapo nakuwa umemaliza hizo tatu.
Kuzaliwa.
Kuoa au kuolewa afu na kufa, hizo ni sherehe tatu.
Kwa hizo ndo pati za maisha ya binadamu ambayo utakusanya watu eti.
Yeah, lazima watafurahia, hey, jamani, watakuja kuona hii katoto gani jamani, hivyo yani, ukioa, ukiolewa
Ukizaliwa lazima kwenye ile 40 watu watakuja kwako. Ukioa mke watakuja kumwangalia, au ukiolewa mume atakuja kumwangalia, na ukifa
watu wanakuja kukuaga. Ni sherehe kwa sababu zile ndio maana akasema ni sherehe tatu kwa sababu ni harusi tatu, ni ndio kwa tumsherehekee kwa sababu kamaliza sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo inabidi tu kusherehekea tu kwamba aliko.
tena wale watu ambao wako deep kimaisha, yani deep kidini, wanakuambia kwamba natakiwa ni kusherehekea, labda mlie endapo yule mtu alikuwa na matendo mabaya, kwamba dase jamaa amekufa hata bila kutubu.
Okay.
Lakini kama alikuwa ni mtu mwenye matendo yake mazuri, akifa yani wanasema good.
Okay. Mtakuwa msherehekee, mfurahie maisha.
Japokuwa ni wachache sasa.
Sawa, wachache wa hivyo.
Mwingine sasa kwamba uko vizuri kama malaika.
Zari the Boss.
Uko vizuri kama malaika.
Kama malaika umenyoka.
Malaika watu walishabonea wewe.
Sababu au naangalia malaika kwenye yale mamovie yale madada ngoja wanavalisha mashuka wanaonekana kama malaika.
Sasa kwamba unazidi kung'ara shemeji yetu. Mungu akikunyanyua hakuna wa kukushusha, watasubiri sana.
Kwamba shemeji yao. Shemeji yao kwa nani? Kwa Mondi?
Sijui.
Okay. Au kwa mwingine mwingine ashajitokeza katikati hapo.
Sasa kwamba dada, nina kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Sasa kwamba beautiful somebody. Anasema kwamba nakupenda sana we mama. Anasema kwamba mguu sasa.
Bonge ya upaja, mguu mkubwa.
Kwa
Zari anafurahia mwenyewe.
sasa kwamba mama mjengo huyo.
Kwa sababu kwamba happy new month to you Zari Boss Lady. Sasa kwamba oh baby this is so beautiful, you're looking so good. Zari Boss Lady akaja akasema thank you my queen. Sasa kwamba ila jamani, wanaosema kuwa Zari Boss Lady kupanda yachi kamuiga yule dada wa Tanzania ni uongo. Mbona sio mara yake ya kwanza kupanda jamani? Wadaku huwa wanakosaga stori muda mwingine. Naomba wamuache Zari Boss Lady wetu jamani. Huyu sio kwamba amejitungia mwenyewe.
Niliona hiyo mi pia Hamisa Mobetto aweza kuonekana yupo kwenye yacht. Alafu Zari pia naye akaja akaonekana yupo kwenye yacht.
Hapo naona timu Zari basi walikosa la kusema kwa sababu alianza ni Hamisa.
Kwa hiyo hapo akasema kwa alianza ni Hamisa, kwa watu akasema kwamba hey, kwa hiyo Hamisa kaigwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo lakini hamna, ni sehemu tu ya maisha.
Lakini pia Zari si mpenzi wa Mayachi.
Ya mara moja moja sana. Ila Hamisa ndio tunamuona sana anaingia kwenye mayachi. Na ni sehemu tu ya maisha, kwa kubadilisha tu mazingira, wanasema mimi nifanye hiki, mimi niende huku. Kawaida kabisa. Hata sioni wanaosema hivyo kweli wanakuwa tu wananyewe tu wamekosa cha kuongea.
Huyu hapa mwingia sawa kwamba huu ni utamu wa kufahamu kuwa una mguu mzuri. Kuna uacha wazi.
Anaamua kutoa kwamba muweze kuona kwamba mimi nimebarikiwa, sio haba.
Huyu hapa sawa kwamba do you really read our comments Madam Boss? Sasa kwamba siku zote unaonekanaga mzuri. Sasa kwamba Zari Boss Lady, wow, unazidi kupendeza. Unbelievable. Anasema kukuona wewe bado unazidi kuwa kabinti kadogo baada ya kuzeeka. Kwa sasa kwamba ila mdada mzuri huyu jamani. Kwa sasa kwamba sema wewe ndo number 1 East Africa.
Kuliko wengine, hakuna mwingine tena wa kusimama mbele ya Zari the Boss Lady. Yeye ndo number 1 East Africa.
Sasa kwamba mambo ni yente yente.
Vizuri.
I miss you boss mama. Kwa sasa kwamba you are so gorgeous and very sexy. Kwa sasa kwamba sexy crush. Anasema kwamba anakupenda sana jinsi ambavyo kila siku wewe ni mtu mwenye amani na afya.
Unazidi kung'ara. Hauchuji mama, miaka 41 nafikiri miaka 29, miaka 25. Yuko vizuri sana.
Kwa sasa kwamba mama T, mimi nakupenda sana. Kwa sasa kwamba anasema nachukua hiyo ndo ikawe malengo yangu na mimi kuanzia leo. Asante sana Zari Boss Lady. Kwa sasa kwamba the boss as the boss, I say wakubwa wanafaidi Zari.
Okay. Wanaenjoy maisha. Wakubwa wenye pesa pia. Unaweza kuwa mkubwa lakini huwezi kuwa huna nafasi ya kumpata mwanamke, hata kusimama naye tu huwezi.
Unaweza kuwa mkubwa lakini huna hela. Wewe ni mdogo tu.
Unaambia una haja ya kusimama na mimi? Una kitu gani special mpaka nikusikilize wewe? Una nini yani? Uonyeshe tofauti na watu ambao wengine. Kwa hiyo unapofuata Zari itakuwa kidogo una sifa nyingi, yani kiasi kwamba ukisimama naye tu kumwambia mimi niko hivi, asema okay, nina hiki, okay. Sasa unasema huna pesa. Unakaa tu ni lofa fulani hivi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.